Nilipoondoka nilikimbia moja kwa moja kwa kuchelewa nikafika ibadani, na siku hiyo ibada ilikuwa ni nzuri kupita kawaida. Jamani, Mungu anawafahamu walio wake. Lakini pia kuna siku nilikuwa natembea, nilipokuwa natembea, kumbe kuna mme na mke wake walikuwa wanabishana. Waliponiona, walipoiona sura yangu tu, wakaanza kusemezana, huyu mtu bila shaka ni mchungaji, huyu mtu ni mchungaji. Baadaye uvumilivu ukawaishia, wakaniita, njoo njoo, tunakuomba. Nilipofika pale wakaniambia, samahani, tunaomba tuulize jambo moja. Tulikuwa nabishana hapa, mke anasema tulikuwa nabishana na mme wangu na mabishano yenyewe yalikuwa ni hivi, tunabishana kwamba wewe ni mchungaji au sio mchungaji. Ha, kiuhalisia mimi ni mchungaji. Nikamwambia mimi ni mchungaji, mimi ndiye. Niliposema mimi ni mchungaji, mama akasema unaona, unaona, wachungaji hawapotei hata siku hii moja.